السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ameendelea kutuwafikia kwenye kuhudhuria katika hizi mashahid za khairat, ibada ya Jumua, kuhudhuria khutba na mauidha ya siku ya Ijumaa, walillahi alhamd. Fanasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bihadhihi almawa'idh. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa haya mawaidha ambayo tunapewa, wa bihadha dhikra, wa an yaj'alana min adh-dhakirin, na atunufaishe na huu ukumbusho. Allah tujalie ni miongoni mwa wenye kukumbuka wanapokumbushwa. Ayuha nasu ibadallah, pengine siku ya leo insha Allah tukahitimisha mada yetu ambayo imefululiza kwenye khutab kadhaa za Ijumaa. Tunazungumzia asbabu rizq wa jalibatul baraka inda ta'sir al-aish wa ghala'i al-as'ar. Na leo tutaitaja sababu ya 11 min asbabi taysiri rizqi al-halal. Kadhalika tuitaje sababu ya 12 na ya mwisho kwa mujibu wa ahadi yetu na kwa yale ambayo tuliyakusudia kuyafikisha kwa ndugu zetu Waislamu. Ayuha nasu ibadallah, min a'zami asbabi taysiri rizqi alhalali at-tayyib, miongoni mwa zilizokuwa kubwa katika sababu za kuwepesisha riziki zetu za halali, ulama wanasema ni ashukru, na hii ndiyo sababu ya 11 katika mfululizo wa zile asbabu ambazo tumezitaja. Ashukru ni kushukuru. Qala ahlul ilm an tashkura Allah azza wa jal ala ma a'taka min an-ni'am, faqad takaffala Allah subhanahu wa ta'ala lishakirin biziyada. Ulama wanatuambia miongoni mwa sababu zenye kusaidia sisi waja wa Allah kuzifikia riziki za halali kwa wepesi na kuongezewa baraka kwenye vipato vyetu ni shukurani kwa Allah. Ulama wanasema an tashkura Allah, ni wewe Muislamu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ma a'taka minan ni'am, juu ya yale ambayo amekupa wewe katika neema mbalimbali. Sisi viumbe wa Allah tunaogelea katika ni'am za Allah subhanahu wa ta'ala, wa kullum bihasabihi, na kila mmoja wetu ni kwa kiwango alichopewa katika ni'am, lakini hakuna ambaye hana neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Tutofautiana wingi wa neema hizo na ukubwa wake, lakini sote tunazo neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watakiwa Muislamu umshukuru Allah juu ya kile ambacho amekupa katika neema. Kwa nini? Faqad takaffala Allahu lishakirin biziyada, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka dhamana kwa wale wenye kushukuru kwa kuwapa ziada. Allah amewadhamini na kuwaahidi waja wake wenye shukurani katika neema walizonazo juu ya kuwapa wao ziada. Qur'ani iko wazi katika hilo. Ukisoma suratu Ibrahim kwenye ile aya ya 7, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wazi, qala Allah ta'ala wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa idh ta'adhana rabbukum, nakumbuka pindi alipotangaza Mola wenu mlezi, la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtashukuru nyinyi katika neema mbalimbali za Allah, la azidannakum, basi mtakuzidishieni nyinyi katika neema hizo. Wala in kafartum, na ikiwa mtakufuru, mtakanusha neema za Allah, mkaacha kuwa ni waja wenye shukurani, hilo ni jambo baya. Allah anasema inna adhabi la shadid, hakika adhabu yangu kwa viumbe ambao hawana shukurani juu ya neema, hakika adhabu yangu ni kali yenye kuumiza. Hiyo ni suratu Ibrahim kwenye ile aya ya 7. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza malipo anayowapa wenye kushukuru katika suratu Ali Imran aliposema wasayajizillahu ash-shakirin, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapa ujira kem kem. Wanasema mufassirin, qauluhu ta'ala wasayajzillahu ash-shakirin ay yujzihim bil ujuri al-ghazir, Allah anawalipa wenye kushukuru kwa ujira uliokuwa mkubwa, ujira mwingi. Wasayajzillahu ash-shakirin, na Allah atawalipa kwa wingi wale wenye kushukuru. Hizi ni ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an.
juu ya kuwaongezea na kuwalipa kwa ziada waja wake wenye shukurani katika neema. Ayuha nnasu ibadallah, yaqulu ahlul ilm washukru barakallahu fikum yakunu ala thalathati aqsam, na shukurani inagawanyika katika sehemu tatu. Kwa hizo sehemu tatu zote mja anaweza akaitekeleza ibada hii ya kushukuru. Sehemu ya kwanza, ashukru yakunu billisan, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kunapatikana kwa ulimi, kwa kuongea, ukazungumza wewe maneno ya waja wenye shukurani. Alhamdulillah, ashkurullah, ashukuru wal fadlu lillah. Ikawa haya ndio maneno yako juu ya zile neema ulizokuwa nazo. Unasema ashkurullah, namshukuru Allah mimi, ashukuru wal fadlu lillah, shukurani zote na fadhila zote ni za Allah. Na mfano wa maneno haya, shukurani inawasilishwa kwa kuzungumza pale ambapo unazishukuru neema za Allah kwa ulimi wako. Kadhalika wanasema ulama, wayakunu ashukru bilqalb, na inakuwa shukurani vile vile kwa moyo. Mja anaweza akamshukuru Allah kwa moyo wake. Wa kaifa yakunu shukr bilqalb, na ni kivipi inakuwa shukurani kwa moyo? Wanasema huwa al-i'tirafu bin-ni'mati wa bil-mun'imi, kushukuru kwa moyo ni wewe kuikiri ile neema ulionayo na kumkiri aliyokuneemesha. Ikiwa una neema, iwe ni afya, ni ilmu, neema ya mali, neema ya cheo, neema ya watoto, neema ya mke, neema ya amani, neema, neema, neema katika ni'am, watakiwa ukiri kwamba mimi nina neema hiyo. Walillahi alhamd. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametugawa katika neema. Kama nilivyosema hapo mwanzo wa khutba, hakuna ambaye hana sehemu katika neema za Allah. Sasa miongoni mwa shukurani ni wewe kukiri ndani ya mtima wako kwamba Allah amekupa neema kadha, unayo neema hiyo. Si sawa yale maneno ya wale watu wenye kufran, wenye ukanushaji wa neema za Allah. Wana vitu vingi wameneemeshwa, lakini kwa kuwa kuna baadhi yamevikosa, anasahau na anazungumza maneno ya kukanusha neema. Baadhi ya watu utawasikia, sisi tuna nini bwana? Kwa kuwa kuna maisha fulani pengine yeye hana, labda hana gari nzuri ya kifahari ya kutembelea, labda hana nyumba ya kifahari, lakini ana neema zingine chungu nzima. Ana maguvu huyo, ana afya njema huyo, Allah akampa watoto huyo, lakini kwa sababu kuna vitu vya kidunia vichache hana, anakufuru neema alizokuwa nazo. Utamsikia asema tuna nini sisi bwana, sisi wasindikizaji bwana, maisha yatakuwa haya, fulani na fulani ndio wenye kuishi bwana. Wengine husema ah, bora ningezaliwa jibwa huko Ulaya huko kuliko kuzaliwa mtu huku Afrika. Maisha gani haya? Mtu atamani angekuwa mbwa kwa wazungu huko kuliko kuwa ni mja mwanadamu Muislamu huku Afrika. Wako watu wamefikia kiwango hiko, lakini ukimtazama anayezungumza maneno haya, wallahi ana ni'am nyingi, pengine pana watu wengi sana walio chini yake, yeye kawapita. Idhan barakallahu fik, yote haya hayafai. Miongoni mwa kushukuru kwa moyo ni kukiri neema uliyokuwa nayo, lakini pia al-i'tirafu bil mun'imi, ukamkiri yule aliyekuneemesha. Na sisi Waislamu imani yetu ni thabit anna al-mun'ima huwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mwenye kuneemesha na mwenye kutoa vipawa mbalimbali kwa waja wake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika neema tunamtaja yeye, hatuwataji waganga wa kienyeji wala mizimu wala makaburi wala mashetani. Sisi tuamini yote tuliyo nayo ametupa Allah. Waislamu ni watu wa tauhid, wanajua nani aliwaneemesha. Abadan Hawaegemezi neema walizokuwa nazo kwenye mambo ya shirkiyat au kwa viumbe. Hii ni maana ya kukiri neema. Lakini vile vile yakunu ashukuru bilamal, shukurani vile vile aina ya tatu na kigawanyo cha tatu, shukurani inakuwa ni kwa kufanya. Ta'mal a'mal ash-shakirin, uonekane Muislamu kwenye neema ulizokuwa nazo unafanya matendo ya wenye kushukuru. Mfano, una neema ya afya, masha Allah, ni mzima wa afya na umepewa akili timamu, unaelewa mambo, uonekane sasa kwenye ibada. Sio nashukuru bwana, mimi mzima sana bwana, niko ngangari, niko vizuri, lakini hufanyi ibada. Unakosea neema. Katika maana ya kuzishukuru ni kufanya matendo ya waja wenye shukurani. Wanasema ulama, kushukuru kwa kufanya huwa al-iktharu min at-ta'at, ni kukithirisha kufanya taa, wal qurbat, na kufanya qurbati mbalimbali, vitu vya kujipendekeza kwa Allah katika ibadat. Lakini pia wataskhiri ma an'ama Allahu alayka fi wujuhi alkhairat, na vile vile kutumia yale ambayo Allah amekuneemesha wewe katika njia mbalimbali za kheri. Una ilmu, tumia ilmu kwenye kuwaongoza waja wa Allah, kwenye kutangaza tauhidi ya Allah, kwenye kuamrisha mema, kwenye kukataza mabaya na mfano wa haya katika kazi za ilmu. Allah amekupa mali, tumia mali yako kwenye dini ya Allah. Anfiq fi sabilillah, itoe hiyo mali katika njia za Allah. Wa fi wujuhil khairat, na katika njia mbalimbali za kheri usiizuie, toa. Hiyo ndiyo maana ya kumshukuru Allah kwa neema uliyokuwa nayo kwa matendo. Wa taskhiri ma an'ama Allahu alayka fi wujuhil khairat, miongoni mwa maana ya kushukuru kwa amal ni kusalitisha, kutumia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha juu yako katika njia mbalimbali za kheri. Wa musaadati almuhtajin walfuqara, na kuwasaidia wenye kuhitajia na wale mafukara, watu wenye shida mbalimbali. Una uwezo wa kuwasaidia kwa sababu ya cheo chako, wasaidie. Unaweza kuwasaidia kwa sababu ya mali yako, wasaidie. Unaweza kuwasaidia kwa sababu una connection mbalimbali, unajuana na watu, usiwabanie wenzako, wasaidie. Hiyo ndiyo maana ya kushukuru neema uliyokuwa nayo kwa amali. Hizi ni aksamu tatu za shukurani. Ashukuru yakunu billisani wa yakunu bilqalbi wa yakunu bilamal. Shukurani ya ibadallah inakuwa ni kwa ulimi, na shukurani inakuwa ni kwa moyo, na shukurani inakuwa ni kwa kufanya kwa matendo. Ayuha nasu ibadallah, kwenye nukta hii maulama wanatahadharisha wakituambia, waliyahdhari almuslimu min izdirai ni'ami llahi ta'ala alayhi, atahadhari sana muislamu kuzidogosha na kuzidharau zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha juu yake. Asifanye hivyo bitariqatin au biukhra, asidharau neema kwa njia moja ama nyingine, usiingie katika mlango huo. Angalia, wametaja mashekhi wawili, akhraja shaykhan al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima katika sahihi zao, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Hebu izingatie hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalq falyanzur ila man huwa asfala minhu mimman fuddila alayhi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha jambo muhimu sana, wallahi. Zingatia jambo hili ndugu yangu Muislamu. Idha nadhara ahadukum ila man fuddila alayhi fil mali wal khalq, pindi Mtume anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pindi akimtazama mmoja wenu, kumtazama yule ambaye kafadhilishwa juu yake katika mali na katika umbile. Unapomwangalia mwenzako ambaye Allah kampa mali nyingi zaidi kuliko wewe, na amempa maumbile bora zaidi kuliko yako. Unapomtazama mtu kama huyo, usiishie hapo, kwa kuwa ukiishia hapo hutoyaona yale ya kwako, utayaona yale ya mwenzio peke yake. Mtume anatuambia ukitazama hayo kwa mwenzio, basi falyanzur ila man huwa asfala minhu, basi na atizame huyo Muislamu yule ambaye yuko chini yake. Ukiwatazama waliokuzidi katika mali, katika maumbile, geuka tena uwatizame wale ambao wako chini yako katika hilo. Mimman fuddila alayhi, miongoni mwa wale ambao huyu amefadhilishwa juu yao, watazame na hao. Hii ni riwaya fi sahihain, lakini fi riwayatin, kwenye riwaya nyingine inda Imam Muslim, katika Sahih Muslim, Mtume akasema akituambia sisi, undhuru ila man huwa asfala minkum, hebu mtazameni yule aliye chini yenu kihali, katika mambo ya kilimwengu, mambo ya mali, mambo ya dunia, mambo ya maumbile, hebu mtizameni aliye chini yenu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, na wala msimtazame tu yule aliye juu yenu katika haya mambo ya kilimwengu, mambo ya mali, mambo ya maumbile, msimtizame tu aliyewazidi, hebu tizameni na aliye chini yenu. Hapa Mtume akataja hikma, fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum, jambo hilo la kuwatizama walio chini yetu na kuacha kuwatizama walio juu yetu peke yake ni jambo ambalo linapelekea, linastahikisha zaidi alla tazdaru ni'matallahi alaykum, kwamba nyinyi msije mkazidharau neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo juu yenu, kwa sababu hakikatan mwanadamu asipotumia kipimo hiki anaweza akawa siku zote ni mtu wa kulalamika na kukufuru neema, lakini akitumia kipimo hiki atajua namna gani Allah alivyompendelea kuliko mamilioni ya waja wake. Ukiwatizama waliokuzidi dunia, fulani na fulani, watu wa sehemu hii na sehemu ile, wamekuzidi katika riziki, katika mali, wamekuzidi nguvu, wana maguvu mengi. Watizame sasa wengine ambao wewe umewazidi, wale walio chini, utaona pana watu wengi umewapita, na wao wenyewe wanatamani maisha yako. Wakikuona wenyewe wanasema, ah, ustazi ametoboa maisha bwana, ustazi bwana mambo yake mazuri bwana. Wengine wanakuambia kabisa, ustazi, naona mambo yako mazuri, unacheka tu kwa sababu ni kweli kuna vitu unavimiliki, kuna mambo uko nayo, kuna hali unaonekana nayo, yeye hana hali hiyo, na pengine ukamsaidia, utajua nimeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hichi ni kipimo kizuri katika mambo haya ya kidunia ili upate kushukuru. Lakini katika mambo ya kiibada, mambo ya dini, sasa tumefundishwa kinyume na hivi, kwamba katika mambo ya uchamungu, mambo ya kidini, taqwa Allah, ilmu, mambo ya taa, alibada, usiwatazame wale vilaza na wale wavivu, tizama wale waliokupita katika ilmu, katika ibada, katika taa, kwenye kujitolea katika dini, watizame wale ili uweze kuwafukuza kuyafanya yale wanayoyafanya. Ukiwatizama wale wavivu, mabakhili, watu wajinga, utajiona wewe umewazidi sana, na utajiambia afadhali na mimi bwana, pana watu wako mbali shekhe na dini hii, bora mimi. Lakini kumbe umewatizama wale watu wa chini katika mambo ya imani, watu wasiojali dini, umewaangalia wale waliokuzidi katika mambo ya ibadat. Jambo limekuja tofauti. Na hapa kwenye haya maneno haya ya hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa riwaya zake mbili, na riwaya zote mbili za Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, pana maneno mazuri, maneno ya imam min a'immati almuslimin, wa huwa al-imam Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, mwanawazuoni mkongwe kafariki mwaka wa 310 Hijiria. Anasema rahimahullah akizungumzia hadithi hizi za Abi Huraira, qala hadha hadithun jami'un lianwa'i min alkhair. Anasema hadithi hii ya Abi Huraira ambayo inatuambia mtazameni aliye chini yenu katika mambo ya kimali na mambo ya kimaumbile, na wala msimtizame aliye juu yenu, ili muweze kuzishukuru neema za Allah. Anaikusudia hadithi hii. Sheikh anasema rahimahullah, hadha hadithun jami'un, hii ni hadithi iliyokusanya lianwa'i min alkhairi, sampuli mbalimbali za khairi. Thumma yaqul lianna al-insana idha ra'a man fuddila alayhi fi dunya, kwa sababu mwanadamu akimuona yule ambaye amefadhilishwa juu yake katika dunia, mwanadamu alivyo, talabat nafsuhu mithla dhalika, huwa inataka nafsi yake mfano wa hivyo. Akimtazama mtu aliyempita naye anataka afikie pale. Ndio mashindano tulionayo katika dunia hivi sasa. Itataka nafsi yake kupata mfano wa vile. Wastasghara ma indahu min ni'mati llahi ta'ala, na wakati huo huo anaidogosha, anadogosha kile kilichokuwa kwake katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa harasa ala izdiyadi, na utamkuta mwanadamu huyu anapupia juu ya kuongeza, kufanya bidii na yeye awe kama mwenzie, na anafanya pupa juu ya kuongeza, liyalhaqa bihi, kwa ajili aungane, amfikie yule ambaye amempita, au yuqaribahu, au angalau amkurubie. Mtu anapambana. Angalia mashindano ya watu katika dunia yalivyo, watu wanachuana. Ukifanya kazi hii wamekuiga, ukisema uhame wanakufuata huko huko, ukiongeza hii na wao wanaongeza, wa hakadha, watu wanachuana. Hii ndiyo tabia ya mwanadamu. Lakini anasema rahimahullah, baada ya kusema haya anasema wa amma idha nadhara fi umuri dunya ila man huwa dunahu fiha, na ama huyu mwanadamu ukitazama katika mambo ya kidunia, kumtizama aliye chini yake katika mambo haya ya dunia, dhaharat lahu ni'matullah, hapo sasa inadhihiri kwa mwanadamu huyu neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fashakaraha, na akaishukuru neema hiyo, watawadhaa, na akajishusha, wa fa'ala alkhaira, na akafanya khairi mbalimbali, ila akhiri kalamihi rahimahullahu ta'ala, mpaka mwisho wa maneno ya Imam Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari rahimahullahu ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, enyi ndugu zangu Waislamu, mpaka hapa tulipofika, maelezo haya ya wanawazuoni na dalili hizi ambazo tumezitoa na baadhi ya nukuu za maulama kwenye jambo la shukuru, tumefaidika. Miongoni mwa faida ambazo tumezipata, tumefahamu kwamba ashukuru ala an-na'ma ibadatun wa min asbabi ziyada. Faida hiyo miongoni mwa faida tumepata kwamba shukurani juu ya neema, watu kushukuru juu ya neema ni ibada. Ashukuru ibada, kumshukuru Allah ni ibada, lakini pia wa min asbabi ziyada, na hiyo shukurani ni miongoni mwa sababu za kuzidishiwa katika neema. Ukishukuru unaongezewa, kama aya ya Qur'ani ilivyotuambia. Tukikufuru Allah ni mkali wa kuadhibu. Hiyo ni faida. Lakini miongoni mwa fawaid tulizozipata ni hizi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia riwaya za Abi Huraira. Hadithi hizi zimebeba faida nyingi. Miongoni mwa faida, hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinatufunza njia bora ya kuzitambua neema za Allah subhanahu wa ta'ala tulizopewa, ili tuweze kuwa ni waja wenye shukurani. Miongoni mwa njia bora za kutambua neema ulizokuwa nazo Muislamu, waangalie walio chini yako kihali. Ukitumia utaratibu huu utadiriki fadhila ya Allah iliyo juu yako. Wewe ni mzima wa afya, huumwi. Pana watu wako hospitali huko, wao ni wagonjwa tu. Akilazwa wiki hii, akipata nafuu kidogo, utasikia karejeshwa. Ni mtu wa hospitali tu, madokta tu, kubadilisha dawa tu, mgonjwa. Wewe mzima, unatembea, Unafanya kazi za nguvu, neema hii huioni. Una viungo vyote, pana watu wanasota, pana viungo hawana, pana mambo wanatamani wayafanye, lakini miili yao ilivyo hawawezi kufanya. Wewe uliye mzima wa viungo vyote hulidiriki hilo. Na kuna niamu nyingi kuliko hizi tunazo, hatuzioni kwa sababu hatuwatizami wale waliozikosa. Tumefundishwa namna sahihi ya kutambua neema tulizokuwa nazo. Lakini pili, hadithi hii tukiifanyia kazi, hii hadithi hii kwa riwaya za Abi Huraira, kufanyia kazi hadithi hii ni kinga na ni tiba kubwa kabisa kutokamana na maradhi mengi ya nyoyo, maradhi ya uhasidi, maradhi ya chuki, maradhi ya vifundo. Watu wanakuwa mahasidi kwa sababu ya kutamani vile walivyopewa wenzao, na huyo ndio hasidi, alladhi yatamanna zawala ni'mati akhihi. Hasidi anatamani ziondoke neema za ndugu yake, asiwe nazo, hata kama asipate yeye, basi tu tufanane. Huyo ndio hasidi. Lakini ukiifanyia kazi hadithi hii itakutibu hayo maradhi, kwa kuwa wakati wewe unaangalia, unamtazama mwenzio kwamba ana neema hii na hii na ile, wewe una ngapi ambazo wengine pia wanatamani wapate ulichopata. Ukiwaangalia wa chini utajua na mimi Allah amenifadhilisha kwa yangu, basi nimuombee na ndugu yangu ambaye kafadhilishwa kuliko mimi, Allah ambarikie, amuhifadhie, na mimi anipe wenye fadhila zake ikiwa zina kheri na mimi. Maradhi ya uhasidi yatakuondoka. Hasidi siku zote anaona yeye kaonewa, mimi sina kitu bwana. Watu wenye chuki wanajiona hivyo, kumbe una mengi, lakini mtazamo wako wa kuyatizama mambo ni mtizamo wa kimakosa. Kufanyia kazi hadithi hizi utaepukana na maradhi mengi ya nyoyo ambayo yanawasumbua watu. Wengine watu wakakonda, hawapati afya hata kama wanakula, anaungua kwa mambo ya wenzie. Wengine wakahama miji, mtu anakimbia mji wake kwa sababu ya maradhi. Kuna mambo atakuyaona, da, watoto wote wana magari hao, mimi baskeli tu, huu mji sio kukaa, hawa si nimesoma nao hawa, wacha nihame bwana, siwezi kuvumilia bwana, basi tosha, jitu linahama. Upumbavu! Kumbe yeye ana watu wengi amewapita. Ukitumia hadithi hii yatakuondoka hayo maradhi. Lakini pia katika faida ambazo napenda kuzitaja hapa, kuna watu wanakosea sana hili jambo la ashukuru, la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu na miongoni mwa hao ni Waislamu, pale ambapo wanapofanikiwa kimaisha wakapata baadhi ya neema, huzipeleka shukurani zao kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine wakawashukuru wale watu waliowasapoti wakati wana matatizo au wakati wana shida, wakamsahau Allah. Pana watu wenye tabia hii, wanapofanikiwa mwanzo kabisa, kabla ya mtu kumshukuru Allah na kukiri kwamba Allah ndio kamtoa hapo, mwingine yoyote alikuwa sababu tu, wanamsahau Allah na wanawashukuru na kuwapa fadhila viumbe. Wako watu hao, atamshukuru mwalimu wake sana tu, umenitoa mbali wewe. Atamshukuru mlezi wake, atamshukuru bosi wake, atamshukuru mama ntilie, sijui alikuwa akimpa chakula wakati hana kitu. Wengine mpaka wanatoa shukurani kwenye maasi. Mtu anamshukuru kimada wake baada ya kutoboa maisha, ulinivumilia sana wakati sina kitu, nilikuwa sina kitu, lakini nikija unitolee nje, tumetoka naye mbali sana huyu, sitakusahau maishani kwangu bwana. Kata kata kata. Wanazungumza wapumbavu mambo haya. Ana neema hapa, na pengine akampa mtaji, akamjengea na nyumba. Ah, huyu mwanamke nani? Ah, wewe acha tu, tumetoka naye mbali wakati sina kitu, kanivumilia sana huyu. Yote hayo kuna watu wanayakumbuka, mengine ni maasi, wakawashukuru wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawapati wakati wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni kosa. Bali pana wengine wakafanya ushirikina, wakaelekeza shukurani kwenye mambo ya shirki. Akashukuru mizimu, akaenda kufanya matambiko huko, akamshukuru mganga wa kienyeji kwamba amefanya mambo, Jambo limekubali. Kuna watu wanafanya ushirikina kwenye kushukuru mafanikio waliokuwa nayo. Hebu angalia akli. Wallahi, mtu ameneemeshwa na Allah, amefadhilishwa na Allah, si kwa ujanja wake. Pana watu wajanja kuliko yeye, lakini nafasi aliyonayo, mali alizokuwa nazo hawajapewa wale, kapewa yeye. Anaacha kumshukuru Allah, anakwenda kwenye shirki. Ndio maana ushirikina ni dhulma kubwa kwa Allah, ni dhambi zito, hakuna mfano wake. Pana watu wanafanya hivyo, bali watakiwa umshukuru Allah hata kama pana watu wamekuwa ni sababu ya wewe kufanikiwa, wale watafuatia baada ya Allah, kwa kuwa Allah ndiyo Ar-Razzaq, ndiyo aliyetoa riziki aliyekupa wewe, na wale waliokuwa nyuma yako wanaokusapoti, hao walio nyuma yako ambao wewe ndio unawataja sana, pia wameafikiwa na Allah. Allah amekuruzuku wewe na wao. Kwa hivyo usiwashukuru wao, elekeza shukurani mwanzo kwa Allah, kisha wao watafuatia. Na kuna watu wallahi alazim katika ashukr wanamfanya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo wa mwisho kwenye shukurani. Mtu hajafanya chochote, mtu alikuwa fakiri, pangu pakavu tia mchuzi kapauka, Allah akamruzuku na neema. Wallahi utamkuta mtu kama huyo hajatoa sadaka yoyote kwa Allah, hajafanya kheri yoyote katika dini ya Allah, lakini pana mambo mengi ameyafanya kwa walimwengu. Mwalimu wake sijui kamnunulia gari, haya, waliomlea kawajengea, sawa, sijui nani kampa hiki, kasaidia watu wengi baada ya kutoka kimaisha. Haya, muulize Allah umemfanyia nini? Hana. Kosa kubwa sana. Wanamsahau Allah na kumfanya wa mwisho kwenye kuitumikia dini yake na kwenye kumshukuru, lakini pengine akatanguliza viumbe akawafanyia mambo kadha wa kadha. Ni katika makosa. Ashukuru ya ibadallah, shukurani ni miongoni mwa sababu za kuzidisha neema. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, amma ba'd. Miongoni mwa sababu muhimu vile vile za kuepesisha riziki zetu na kutia baraka vipato vyetu, ulama wanasema ad-du'a, na hii ni sababu ya 12, ni kuomba dua. Qala ahlul ilm an tad'u Allah indama tata'assaru alayka abwabu rizq. Ni wewe Muislam uwe na tabia ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati inakuwa migumu kwako wewe milango ya riziki. Muelekee Allah katika dua. Akthir min ad-du'a wallujui ila rabbil alamin, kithirisha katika dua, omba dua sana na kithirisha kumkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Dua ina natija kubwa sana. Ulama wanasema fahuwa min jawami'il asbab, dua ni miongoni mwa zenye kuenea, ni miongoni mwa zenye kukusanya katika sababu. Sababu zote hizi tulizozitaja, dua ndiyo kubwa yake, kwa kuwa dua inayaingia yote hayo. Allah subhanahu wa ta'ala humpa mja wake kwa sababu ya dua kile ambacho hakitarajiwi na viumbe, na hata huyu muombaji mwenyewe hatarajii, namna Allah anavyowafungulia waja wake kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya dua. Fa innahu ay ad-du'a, kwani hakika hiyo dua miftahu kulli babin mughlaq. Ulama wanasema dua ni ufunguo wa kila mlango uliofungwa. Wasabilu taysiri likulli amrin asirin, na dua ni njia ya kuwepesisha kila jambo zito, kila zito linakuwa jepesi mbele ya dua. Qala Allah ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni, na akasema Mola wenu mlezi niombeni mimi. Allah anatuambia kwenye Qur'an katika sura Ghafir, na akasema Mola wenu mlezi niombeni, astajib lakum, nitakuitikieni. Allah ameweka ahadi, Ukiomba atakuitikia, watakiwa uendelee kuomba. Bal qala Allah ta'ala, bali amesema Allah ta'ala katika suratu Nisa akitufunza sisi waja wake, wala tatamannau ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'dhin, na wala msitamani vile ambavyo amefadhilisha Allah kwa vitu hivyo kuwafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi nyingine. Usitamani vya wenzako viwe vyako. Tunakatazwa tabia hii. Wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd, na wala msivitamani vile ambavyo Allah amefadhilisha baadhi yenu kuwafadhilisha wengine. Kisha Allah akasema, lirrijali nasibun mimma iktasabu, wanalo wanaume fungu lao kamili katika vile ambavyo wamevichuma. Mwanaume ana haki ya kumiliki mali. Walinnisai nasibun mimma iktasabn, na wanalo wanawake fungu kamili katika vile ambavyo wamevichuma. Mwanamke pia katika Uislamu ana haki ya kumiliki mali, akawa na mali yake mwenyewe, labda amerithi kwao, au ni mfanyabiashara au ni mfanyakazi, ana machumo yake, ana haki ya kumiliki mali. Si kwamba ni kwa sababu mwanamke wewe ndio umuonee kwamba mali umiliki wewe. Walinnisai nasibun mimma iktasabna, na wanawake kwenye Uislamu wana fungu lao katika yale walioyachuma kwenye mali. Kisha Allah anatuambia was'alullaha min fadlihi, na muombeni Allah katika fadhila zake. Ikiwa wewe mwanamume huna fungu katika mali, wanaume wenzako wamekuzidi, wewe huna kitu, na pengine mpaka wanawake wamekuzidi, wanawake wana vipato, wana mali zao, huna. Usikae ukatamani vya wenzio katika hao wanaume na wanawake. Allah yupo. Was'alullaha min fadlihi, na muombeni Allah katika fadhila zake atakupa. Inna Allaha kana bikulli shay'in alima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa juu ya kila kitu ni mjuzi. Bali angalia, kama inda Ibn Majah wa Ahmad, kana min ad'iyati an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba'da salati al-fajr, omba dua hii. Al-Imam Ibn Majah wal Imam Ahmad wameitaja riwaya sahiha kwamba ilikuwa ni miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kusali salat al-fajr, alikuwa akiomba Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Hii dua amedumu nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa akimuomba Allah, ewe Allah, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba ilmu yenye manufaa, elimu yenye kunufaisha. Allah nakuomba ilmu hiyo. Wa rizqan tayyiban, na kuomba unipe riziki iliyokuwa nzuri ya halali. Wa amalan mutaqabbala, na Allah unijalie matendo yenye kukubaliwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akidumu kumuomba Allah. Katika maneno yaliyokuja kwenye dua hii ni kuomba riziki, wa rizqan tayyiban. Mtume akimuomba Allah kila baada ya swala alfajiri, na uniruzuku mimi riziki iliyokuwa nzuri. Dua ni sababu ya kupata riziki. Ndugu zangu Waislamu, nataka nimalizie maneno yangu haya kwenye kipengele hichi cha mwisho cha dua. Kina mambo mengi ya kuzungumza, lakini wakati hautoshi. Nimalizie hapa kwa nasaha zangu. Tusichoke sisi Waislamu kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua mbalimbali, ikiwemo dua ya kutupa riziki, kutufungulia milango ya halali katika riziki, kuzibarikia riziki zetu. Tusichoke, tusichoke kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mambo muhimu ya kuyafanya na ni miongoni mwa sababu za riziki ni kumuomba Allah. Bali ni wajibu wetu sisi Waislamu kuzitumia zile nyakati nyeti ambazo dalili zimekuja kwamba katika nyakati hizo dua hukubaliwa kwa wepesi. Tuzitumie nyakati hizi kumuomba Allah atupe riziki za halali, atilie baraka katika riziki zetu. Tutumie nyakati hizo. Kuna fursa nyingi ziko katika Uislamu za kukubaliwa dua. Kwa mfano, siku ya Ijumaa kama leo, kabla al-ghurub, Kabla ya kuzama kwa jua, wakati wa jioni, kabla jua halijazama, pana saatul ijaba, pana saa pale ya kuitikiwa dua. Tumia fursa hiyo kunyanyua mikono yako, muombe Allah katika fadhila zake, usighafilike na hilo. Kadhalika fi sujud, tumefundishwa sisi sehemu ya karibu anapokuwa mja na Mola wake ni pale anapokuwa amesujudu. Faakthiru fiha dua, kithirisheni hapo dua. Tunaswali sisi walillahi alhamd, omba dua katika sujud. Ni mamoja katika swala za faradhi, lakini kwenye swala za faradhi ulama wengi wanaona ni sharti dua iwe ya Kiarabu. Katika swala za sunna kuna waliofungua milango, unaweza ukaomba katika lugha isiyokuwa ya Kiarabu, lakini iliyokuwa bora ndani ya swala ni ya faradhi au ya sunna, dua iwe ni kwa lugha ya Kiarabu, na dua kwa lugha nyingine utaomba nje ya swala. Ala kulli hal, katika sujud muombe Allah, lete dua kwa shida zako mbalimbali. Lakini pia fi qiyamil layl, kwenye kisimamo cha usiku ni fursa hiyo. Inna Allaha yanzilu ila samai dunya hina yabqa thuluthu al-layl al-akhir. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Allah hushuka kuja katika wingu wa dunia wakati inabakia theluthi ya mwisho ya usiku, usiku wa manane kule 9, 9, 10 huko watu wanakoroma. Allah hushuka na akawasemesha waja wake, man yad'uni fastajiba lahu, nani ananiomba dua nimuitikie. Man yastaghfiruni faaghfir lahu, nani ananiomba msamaha nami nimsamehe. Man yasaluni fau'tiyahu, nani ananitaka haja yake nami nimpe. Usiku wa manane watu wanakoroma, amka, swali baadhi ya rakaa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha kana dabu salihin, jambo hili la kulia na Allah usiku wa manane ilikuwa ni utaratibu wa wema. Allah anasema kwenye Qur'an, tatajafa junubuhum anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Watu wema hao, tatajafa junubuhum anil madaji', mbavu zao zinanyanyuka, zinakiacha kitanda, wanaacha kulala, wanaamka usiku wakiswali. Yad'una rabbahum khawfan wa tam'a, wanamuomba Mola wao katika hali ya kuhofu na hali ya kutumai, na katika vile ambavyo wameruzukiwa wanatoa. Wakati wa qiyamul layl ni wakati bora wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tunamuomba Allah kwa kuwa tunampenda na tunajua yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetuumba. Tusiwe wanyonge wakati wa kumuomba Allah, tusiwe na mashaka wakati wa kumuomba Allah. Mtu anamuomba Allah anajaribu jaribu tu. Washirikina wanapokwenda kwenye shirki wanaweka imani na wanatii masharti, na anajua nikitekeleza haya nitatoboa, yule mganga wangu namuamini, amefanya mambo mengi. Vipi Muislamu una mashaka na Allah ushindwe na washirikina? Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani ukisoma suratul Baqara, nimalizie hapa, Allah anatuambia wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wa minan nasi, na kuna miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, yule ambaye anawafanya walio kinyume na Allah kuwa ni miungu. Kuna watu wanawageuza masanamu, wanaigeuza mizimu kuwa ni miungu. Yuhibbunahum kahubbillah, wanaipenda hiyo mizimu, wanayapenda hayo masanamu kama wanavyompenda Allah. Washirikina hao wana imani kwenye shirki zao. Allah anawazungumza waumini, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, ashaddu hubban lillah, ni wakali wa mapenzi kwa Allah. Wanapomuomba Allah wanamaanisha, wananyenyekea, wanayakini, hawana shaka. Hebu anza leo kumuomba Allah kwa kiwango hiki, alafu niambie billahi alaik, Kama Allah atakuangusha. Sisi hatumuombi Allah, na ndio maana tunafeli. Na wale wenye kumuomba wengi wetu tunajaribu, tuna testi, mwisho huko ushachoka, ushazunguka kwa waganga wote, hujafanikiwa, umezunguka mahospitali yote, ndio unaambiwa labda mrudi huko kwenye mambo ya imani. Sasa ni Mungu mwenyewe hapo, mwisho huko ndio unasukumwa kwenye imani, lakini pale mwanzo ulikuwa hujali. Ayuha nnas ibadallah, Allahumma inna nas'aluka as-si'ata fil arzaq wal barakata fil a'mari wal amwal wal aulad, warzuqna Allahumma shukra ni'matik wa husna ibadatik wal fawza bijannatik ya arhamar rahimin. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni miongoni mwa watu wenye kusikia maneno na kufuata yale yaliyokuwa mazuri yenye kufaa. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Aqimis salah.